Amen. Tukae chini. Asubuhi ya leo nashukuru Bwana maana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwangu. Haleluya. Natumai pia wewe amekuwa mwema kwako na kuna yale ambayo amekutendea. Hata kuwa kwa ibada siku ya leo imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa ibada kuu, wakati wa kumega mkate. Na kabla sijaanza, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ananizungumzia, that was on Friday. Bwana asifiwe. Na nikasikia nimetiwa nguvu sana. Kuna wakati mmoja Apostle Paul alishikwa akawekwa gerezani. Bwana asifiwe. Na huyo Paul mwenye naongea habari yake ni mwenye ameandika almost 3/4 ya New Testament. Bwana asifiwe. Yaani alifanya kazi kuliko wale mitume wengine, na alikuwa anasafirishwa kwenda kwa Felix kujibu mashtaka yake, na wakaingia kwa mashua wakiwa na wafungwa wengine. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wanasafiri kwa bahari, kukawa na mawimbi makali. Praise the name of the living God. Mpaka ikafika mahali mashua ikaenda ikagonga mwamba, ikawa ni ngumu kutembea. Yule askari mwenye alikuwa na walikuwa naye akatoa shauri moja, akasema hawa watu wauliwe wote. Bwana asifiwe. Ndiye kusiye mtu hata mmoja, mfungwa hata mmoja asije akaponea mahali pale. Bwana asifiwe. Nasema nini? Mungu kama hajamalizana na wewe, hakuna kile ambacho kitakuondoa katika dunia hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana, watu wa praise and worship. Kama Mungu hajamalizana na wewe, hakuna presha itakuondoa maisha haya. Bwana asifiwe. Kama Mungu hajamalizana na wewe, hata mganga atakuondoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangeuliwa juu wao ni wafungwa, ilibaki wamefungwa mikono na miguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kile ambacho kilikuwa kimebaki ni kupigwa marisasi, wote waishie mahali pale, na huduma ya Paulo iishie mahali pale. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hiyo jambo likanitia nguvu, na nikaona ya kwamba kama Mungu hajasema imekwisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama Mungu hajamalizana na wewe, hautaondoka hata nini ifanyike katika jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja. Haleluya. Kwa hivyo tusiogope mambo madogo madogo. Hata waganga wakifanya ibada zao, my friend, usiogope. Kama Mungu hajafika mwisho, hautaondoka, lakini utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwenye rehema. Haleluya. Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Genesis. Tunasoma Genesis mlango wa 8 aya ya kwanza. Genesis aya ya 8 mlango wa kwanza. Kama umefika sema amen, nisikie. Haya, Biblia inasema hivi. Hiyo ni Genesis mlango wa 8 aya ya kwanza. But God remembered Noah And all the wild animals and the livestock that were with him in the ark. And he sent a wind over the earth, and the waters receded. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiswahili.
Na Mungu
Kiswahili.
Genesis chapter 8
Genesis chapter 8.
verse 1 inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote walikuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
God bless you. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesoma habari ya mtu alikuwa anaitwa Noa, na kila mtu anajua story ya Noa. Kwa hivyo sitaenda huko nyuma sana, wa sasa niongee juu ya hii tumeongea asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Wakati ile mvua ilinyesha, Noa wakati yeye alikuwa kwa safina na nyumba yake na zile wanyama ambao Mungu alikuwa amewamwambia aingie nayo mahali pale, na mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilikuwa kubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilinyesha kwa muda wa siku 8 mfululizo, yaani kunanyesha usiku mchana, usiku mchana. Bwana asifiwe. Na ile siku ambazo yaani ikafika mahali mvua ikaisha, kukawa sasa huko nje kuna gharika. Bwana asifiwe. Yaani maji haijaisha, iko kila mahali, na Noa naye ako ndani ya safina amezuiliwa pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Na zile siku ambazo hiyo gharika ilikaa zilikuwa siku 150. Bwana asifiwe. You can imagine, umeingia mahali, umezuiliwa mahali, mvua imenyesha, imenyesha, imemaliza kunyesha, sasa ni floods. Bwana asifiwe. Floods iko kila mahali na unakaa hapo kwa siku 150. Praise the name of the living God. Haleluya. Na mahali tumesoma asubuhi ya leo ni wakati hizo siku 150 zilipita, Mungu akamkumbuka Nuhu na nyumba yake. Praise the name of the living God. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana asifiwe. Haijalishi hali ngumu ya maisha ambayo umepitia katika maisha haya, Mungu ambaye alikumbuka Noa na nyumba yake na akukumbuke asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of living God. Ninataka niseme na mama mahali hapa, kuna vile umeishi maisha ya kufinyiliwa. Haleluya. Biashara ni kidogo, haiwezi lipa hata bills, nyumba kulipa inakuwa ni shida. Praise the name of living God. Kulisha watoto wako vile inavyofaa inakuwa ni ngumu, lakini asubuhi ya leo Biblia inasema wakati ukafika, Mungu akakumbuka Noa na nyumba yake. Mungu na akukumbuke, akuondolee hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Unaweza ukakaa mahali ukaona ni kana kwamba alisahau, lakini nimekuja nikuambie leo, Mungu atakusahau. Kuna mpango ambao ako nao juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wacha Mungu wako Mingi unashindwa utafanya nini, lakini leo Bwana ametumana na anasema anakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mwathani arogocwo. Haleluya, haleluya! Na Mungu anapokukumbuka, hiyo hali ngumu unaondokea, unaimba wimbo mwingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, sikia sauti ya Bwana leo. Wewe ambaye umezuiliwa, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeshindwa la kufanya, Mungu anakukumbuka leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akafika wakati akakumbuka Noa, akakumbuka Noa. Hiyo hali ya aibu inaondoka, kwa maana kuna mtu Mungu anakumbuka leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, unaweza ukapitia maisha mpaka wewe mwenyewe uanze kuaibika. Oh my God, kuna mtu tulikuwa tunafanya na yeye kazi. Haleluya, haikuwa kazi mzuri. Haleluya. Na akafika mahali akaoa, akapata mtu. Bwana asifiwe. Sasa akafika mahali akapata kamtu kengine kakawa boarding. Bwana asifiwe. Hapo nako unangojea miezi 9 kagraduate. Bwana asifiwe. Sasa akaanza kusave pesa, kusave pesa, kusave pesa. Bwana asifiwe. Sasa kukaribia ile miezi, kazi ikaharibika, pesa haikutosha. Mke wake kuenda hosi, kukawa na complication, pesa yake haikutosha. Bwana asifiwe. Akachukua simu akapigia anti yake, akamwambia imekuwa hivi, niko na shida fulani, nisaidie. Anti yake akamwambia, anti yake akamuuliza, hiyo miezi 9 ulikuwa unafanya nini? Aibu. Sema aibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, na wakati Mungu alikumbuka Nuhu, akatuma upepo. Praise the name of living God. Nasema nini? Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi tuma. Haleluya. Si lazima atume rafiki yako, si lazima apitie anko yako, si lazima apitie bosi wako kazini, lakini ninasema leo Mungu ako na njia zake za kufanya mambo yake, na leo hautaaibika tena katika jina la Yesu. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni siku ngapi umeng'ang'ana kutafuta kazi, Bwana na akukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninasema leo naangaika, hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Kuna watu wakipata shida ya pesa mengi mpaka wapigie anko, wapewe msomo, wapigiwe ante, watusiwe, lakini leo hautatusiwa, hautadharauliwa, kwa maana Mungu amekukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze na watu ambao hawataaibika. Mungu wako na njia na atakutumia msaada katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
150 wamezuiliwa pale, hawana pa kuenda, hawana za kufanya, lakini kwa sababu ya Bwana akawakumbuka, akatuma upepo, ile maji ikaondolewa na wakatoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Walikuwa wamezuiliwa, walikuwa wamezuiliwa. Kuna maisha unaweza pitia hata ukate tamaa, hata uone ni kana kwamba Mungu wako alikusahau. Oh my God, hilo andiko linasema Mungu akawakumbuka. Wao waliona wamesahaulika, Mungu kama ameama, lakini Bwana alikuwa pamoja nawe na yeye. Bwana asifiwe. Leo unasema Mungu ako pamoja na wewe, atakutendea makuu, atakutendea maajabu. Hiyo hali ambayo ni ngumu, hautabaki pale katika jina la Yesu Kristo. Hautaendelea kung'ang'ana wakati watoto wanarudi shule, maana Bwana anakukumbuka. Hautang'ang'ana wakati wa kulipa nyumba, kwa sababu kuna Mungu mbinguni atakusaidia. Hiyo aibu itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Wacha tuseme leo, Mungu wetu atatukumbuka, atatukumbuka, na anapotukumbuka atatuma wale watu wengine wa kutuaibisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Naona hapa walikuwa wanajipanga, ile siku tutaondoka, tuita watu wa kusaidia kutengeneza tena sasa, watu wa kusaidia kutafuta water pump, lakini Bwana ako na njia yake, njia spesheli ambayo atatumia leo, njia spesheli ambayo atatumia kukuondolea aibu, kukuondolea mandhari katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu anakuanga professional. Imagine anatuma upepo, upepo tu unavuma, unaondoa maji, upepo tu utavuma, utakuondolea aibu, upepo tu unavuma, utakuondolea ufukara katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mwathani Yesu. Haleluya! Huyu ndiye Mungu nitatumikia, huyu ndiye Mungu nitasema habari yake katika jina la Yesu, kwa sababu ninajua hata kama sina leo, Bwana atakukumbuka na atatenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja. Kuna watu Mungu anakumbuka leo. Praise the name of living God. Kuna watu hawajawahi enjoy amani katika maisha yao. Bwana akukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hawajawahi pata pesa mingi. Mungu akukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu leo haujawahi kwenda mbali, Mungu akukumbuke wewe ambaye umeishi kutafuta kazi, Mungu akukumbuke, atume msaada ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mwathani Yesu, huyu ndiye Mungu tunatumikia, Mungu wa PRC Jina la Yesu. Yeah. Bwana ni Yesu. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye tunatumikia, hata ametutoa mbali, haungetupenda. Praise the name of living God. Nakumbuka wakati mwingine hapo, Bwana asifiwe, tulikuwa tunaenda sasa kanisani ni kupraise, hata hatujui kupiga makofi, tulikuwa tunapiga hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaparara. Bwana asifiwe. Nguo ni moja kama bawa la kuku. Bwana asifiwe. Maisha ya madharau. Haleluya. Bili inatushinda kulipa. Bwana asifiwe. Kakitu kakikuja tunapigia anko, lakini leo niko hapa kutangaza kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna mahali tutaenda na hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana ni Yesu, ututoa aibu, utukukosa pesa ya kukosa kazi ni mapito inapita, wakati unakuja utafurahia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hiyo siku 150 Noa akiwa kwa safina, hiyo ni siku zako saa hii umetumia kutafuta kazi na upate. Mwathani arogoocwo. Lakini wakati huu Mungu atakukumbuka na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pigia dadi makofi anapokuja kumalizia. Amen. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele jamani. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya.
Daddy, rudia hapo pa nini? Hapo pa
Wapi hapo?
Nguo moja kama
Haleluya. Amen. Ati tulianza kuambiwa aje?
Kuna nguo moja kama mabawa.
Wamama oye. Wazee tibi. Vijana tialala. Na sasa tukafikishwa kwa bawa, kwa koti moja kama bawa ya kuku.
Imagine. Just imagine.
Usijali, hata kama uko hapo kwa kakoti kamoja, si hata koti moja wa Eldoret amekuwa gavana. Haleluya. Ama mjui koti moja? Hamjui koti moja? Gavana wa Uasin Gishu. Hamumjui? Anaitwa koti moja. Bwana asifiwe. Lakini ameng'ang'ana na koti moja mpaka amekuwa gavana wa Uasin Gishu. Saizi gari yake inatembea hivi na bendera. Ikipatwa na king'ora. Wi, wi, wi. Na alikuwa anaitwa koti moja. Sio unamjua? Si ni wa kwenu? Ah, basi. Haleluya. Hata kama uko hapo.
Oh, yes.
God is coming.
Amen.
Mungu anakuja.
Hallelujah.
Haijalishi. Tumeambiwa baada ya 150 days. Unajua 150 days ni miezi ngapi? Ni miezi ngapi? Miezi 5. 150 days ni miezi 5. Half a year. Hallelujah. Wakiwa wamefungiwa. Hawana kutoka nje. Sijui sasa kama walikuwa wameketi tu chini ama walikuwa wamesimama tu. Mimi sijui. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa pale pale. Safina ndio ilikuwa inaelea tu kwa maji. Hawa wajui na hawana uhakika kama itafika mahali hii safina izame na wakunywe maji. Hawajui. Lakini Mungu alikuja.
Hallelujah.
Lakini Mungu aliwakumbuka. Hata wewe usiwe na hofu. Usiwe na shaka. God is coming. God is Sawa. God is coming. Hallelujah. Mungu anakuja. Usiwe na hofu, usiwe na shaka. Hallelujah. Hata kama wateja walikuwa wametoroka, they are coming back. They are coming back. Na hata wasipokuja back, hallelujah, Mungu atawahamisha kwa area hiyo. Alete wateja wako area hiyo. Ai! Hallelujah. Unajua Mungu tumeambiwa kuna njia Mungu anaitengeneza. Yaani wengine anakuwa anaongojea atengeneze stairs. Lakini akakuja akatengeneza njia nyingine tofauti. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata wana wa Israeli wakafikiria sasa Mungu atatengeneza ka bypass wapitie juu ya Red Sea. Mungu akakuja akagawa maji. Wewe maji toka, simama, toka, simama, piteni. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is coming. Anakuja kutengeneza njia. Unaenda kupita na unapokea ushindi, unapokea kibali, unapokea upenyo katika jina la Yesu. Pokea afya njema, pokea baraka, pokea ushindi, pokea kibali, pokea neema, pokea kuinuliwa. Yes! Hallelujah. Amen. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Hata wewe pokea neema. In Jesus name. Hallelujah. Amen. Mungu wetu ni wa ajabu. Wakati watu wote wameona na najua kuna wakati unapitia mambo mpaka watu wanasema acha tuone. Ah, kitoboa. Hii hawezi toboa. Na Mungu anahakikisha anakuja anatengeneza njia kadogo, unapita, wanashukia kwa upande ule bila kuona njia. Haleluya! Wanaanza kukuita mchawi, wanaanza kukuita devil worshiper, wanaanza kukuita majina. Ulitembea Mombasa, ulitembea sijui wapi. Wacha nikuambie, hata wakikuita majina utainuliwa, hata wakikubadilishia jina utainuliwa, utapenya katika jina la Yesu. Amen. Baada ya 150 days Mungu akakumbuka Nuhu. Haleluya. Hata wewe unakuja kukumbukwa katika jina la Yesu. Imagine baada ya 150 days, haleluya, alikumbukwa, hata wewe unakumbukwa. Waliokukataa wanakukumbuka katika jina la Yesu. Waliokutoroka watakukumbuka katika jina la Yesu, kwa sababu ya neema ya Mungu ambaye imejaa juu yako, ambaye imekuzingira, ambaye imekufunika, kwa sababu ya mbawa ya Jehova yamekufunika, yamekuficha. Watakukumbuka, lakini watakutafuta, hawatakupata mahali walikokuacha. Haleluya! Watakutafuta, hawatakupata mahali walikuacha. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu kuna upenyo, kuna upenyo, kuna njia. Naona kuna njia inatengenezwa, kuna njia inatengenezwa, kuna njia inatengenezwa, kuna njia inatengenezwa, kuna njia inatengenezwa kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Watu wamewacheka, wamewadharau, watu wanakuita majina, mama ya wale watoto ambaye hawana mbele wala nyuma, lakini kutakuwa na mbele na nyuma, na nyuma ni mahali ulitoka, mbele ni mahali unaenda, katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Hey! Haleluya, amen. Wacha tu wakuite majina, lakini kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Please, please, please. You are going somewhere. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. You are going somewhere. Katika jina la Yesu, you are blessed, you are highly favored, and you are highly protected in Jesus name. Inua tu mikono yako juu.
Baba, ninakutukuza, ninakuabudu na kuheshimu kwa sababu ya wapendwa hawa Bwana. Asante kwa ibada ya leo Bwana majeshi. Inua wamama, inua wazee, inua vijana na watoto Bwana mabwana. Fanya njia hata pasipo na njia, ijulikane wewe ni Mungu. Kuanzia leo na kuendelea, nakataa ya kale, naitisha mapya katika maisha ya watu wako, katika kanisa, katika ndoa zao, katika biashara zao, na hata katika kazi ya mikono yao, hata mapato yao. Ninaomba increase, naomba increase, naomba multiplication katika jina la Yesu. Naomba upanuzi katika jina la Yesu. Jinsi umesema utainua kanisa lako na utalipanua, panua hata biashara zetu, panua hata kazi ya mikono yetu, panua hata familia zetu, hata mapato yetu, panua, ijulikane unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.